Hii ni mafumbo, yani ama mafungu ambayo hayawezi somwa pale General Conference saa hii. Nyinyi mlikuwa watu mmeshikwa huko duniani, sasa mkikuwa hapa, mgeni akiingia hapa msimdhulumu. Sawa? Sasa sikia hasira za Mungu zinafanya nini? Soma.
Sasa niende 24. Niendelee.
Endelea.
Usimtese mjane
Sasa usitese mjane, usiende kwa mjane umtese. Kwa nini?
aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ukiwatesa
Unasikia kuna mahali Jeremiah anasema wewe ni Mungu, wewe ni baba ya yati. Haya, sasa sikia baba yao atazungumza anasema nini?
watu hao kwa neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao,
Ndio. Ehe. Atasikia kilio chao alafu afanye nini?
na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa nami nitawaua,
Soma. Rudia. Rudia watu wasikie hiyo point.
nami nitawaua,
Oh, nitawapenda.
nitawaua nyinyi, nitawaua.
Nitawakosoa. Mungu ataua. Hiyo ni maandiko iliandikwa. Kwa lili tusome kwa mafundisho. Sawa? Wakati tunaposoma Mungu ni Mungu wa hukumu, tunachukua mafundisho yote ya hukumu tunaweka pamoja. Sawa? Wakilia Mungu atafanyaje? Atasikia hiyo kilio. Nauliza swali, nyinyi ni mayatima ama nyinyi sio mayatima? Evidence ya kwanza, mababa zenyu wameyakubali ama wamewakataa? Evidence ya pili, mko na manyumba yenyu ya kiroho, manyumba mnakuwaga nazo, mmefukuzwa. Haya ya tatu, nyinyi hamjui kitu ya kuomba mbinguni ba. Tunapiga pale magoti kama viongozi. Asema baba, sisi tulitokea tu, tulisikia sauti ikatokea. Sisi ni mayatima. Hiyo ni fungu ambayo imewekwa kama ahadi ya nini? Agano. Unajua saa hii ni mambo ya kiroho inaingia. Sasa ujitayarishe kuingia kiroho. Usiingie kikichwa. Ukiingia kikichwa saa hii, saa ya kikichwa imeisha. Saa hii ni saa ya kujua sasa hiyo vita ya kiroho. Lazima ujue vile unapigana kiroho. Sasa sikia point ya kwanza ambayo Mungu ameonyesha kwa Biblia. Ya kwanza ni umheshimu, kujua tabia ya kwamba anaua. Ukikosa, ukizidi kukosa utakufa, kwani kupotea milele si ndio kuua? Endelea, inasemaje? Haya, msomi GC 593.2, endelea. Pale pale tu hiyo point. Point ya kwanza ni anaua wakati wa hiyo, wakati watu wanakataliwa, wanakuwa opposed and derided, wanafaa jue kumheshimu Mungu kwa tabia yake, na hiyo ambayo ni ya mapigo saba, si ndio? Ujue hiyo. Endelea.
Inasema they have a right conception of his character.
Ehe, right conception, yani dhana nzuri, dhana ambayo haijaongeza ongeza na kitu kingine au muongezei na uondoi, hiyo yenye ameonyesha. Endelea.
Number one is character.
Ehe.
Number two is government.
Sasa we soma.
And purposes.
Government, right conception of government. Serikali ya Mungu inaenda kufanya kazi kivipi? Hiyo ni kitu ambayo unakaa chini una meditate, si ndio? Vile serikali ya Mungu inafanya kazi wakati wa hukumu, serikali ya Mungu inafanya kazi kivipi wakati wa neema? Kingdom of grace. Sasa tunaingia kingdom of glory. Kwa kujua ni inaitwa aje kwa Kiswahili? Kingdom. Ya? Kumbe mmeamka, nataka tunachangamka hivi. Ufalme wa utukufu inaenda kufunuliwa baada ya 1844 pale mwisho ni ufalme wa utukufu, ujumbe ya ufalme wa utukufu inapeanwa dunia mzima. Tuwe tayari kuingia hapo, si ndio? Tuwe tayari kuingia katika ufalme wa uungu. Mungu anaenda kutubadilisha tuishi katika maisha yake kama maisha, tuishi katika maisha kama yake forever and forever. Dada wetu anasemaga hiyo. Are we ready to live, to have a life like the life of God? Yaani tunaendelea kuishi na Mungu. Are you ready? Sawa? Hizo ni vitu ambavyo tuwe nazo kwa akili. Right conception of the government of God. Wakati wa ujumbe wa inaitwa aje? Kingdom of grace, kingdom of glory. Kingdom of glory inapo Inaitwa aje Kingdom of Glory Kiswahili? Sijui mbona na ichange. Ufalme wa utukufu na ichange, na kuna study nilikuwa nafanya. Ufalme wa utukufu inapozuiliwa, vitabu ambao zilikuwa zimefunuliwa ya manual ya kufanya kazi zilikuwa ni za utukufu. Unanielewa? Mimi nawatia nguvu tu, naonyesha venye mbingu inafanya. Kenya mimi nimekaa chini kama meditate. Ufalme wa utukufu inaanza hivi kazi. Hebu leta ile manual ya ufalme wa utukufu, inaletwa. Unadhani ni mchezo hiyo kitabu? Haya. Wakati hawa wanaua hawa remnant, unajua hawa ni remnant. Walienda kujenga temple. Wakajenga. Wakati hawa wanakosa kumtambua Yesu kama mwana wa Mungu, vitabu gani zinafunguliwa ya manual? Vitabu ya mwana kondoo. Sasa kila mtu alikuwa anafaa ako tayari kufa hapo. Sawa? Sasa ili ufalme wote ianze kuletwa, lazima kuna dhiki na kulia na kuzaliwa. Hivyo vitu tatu. Lazima kuna dhiki, shida na uzaliwe ndani ya ufalme. Sasa ufalme wa utukufu inakujaje? Hiyo ni kitu ambacho tunaenda kujibu, sawa? Wakati Mungu ataturuhusu tuendelee kufundisha. Endelea.
And purposes.
Purpose. Unajua purpose? Matarajio ya Mungu katika ujumbe wa malaika watatu ni nini? Niishe. Ni new world order iletwe. Dada wetu alisema wale ambao wanakaa chini wakisema Sunday law iliandikwa itakuja. Si ndio hii inakuja, ndio hii hata ndio tunaiona. Hao wanaongea hivyo. Watachukuliwa nini? Inaitwaje? Watakuwa responsible. Watawajibika. Wale ambao wamekaa chini wakisema Sunday law ndio inakuja. Ndio, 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 ndio wanafunga, ndio, ndio, ndio. Si Gen Z walikufa huko nje. Wanapoleta sheria ya kufinyilia dhamira huko serikali, watu wa Mungu sio wameletewa, sio wamenyamaza. Hatujaenda kwa streets. Hiyo wiki mimi nilikuwa nangoja nisikie mtu atakuja kwa streets. Hakuna, so itabidi tuende. Mimi ni tengeneze hiyo mkondo bana. Niende niweke pale, nichore chore vitu, nitulie. Jioni ikifika, niambie Mungu mimi nimeenda. Nimeenda nimefundisha hii. Na kuna junction fulani fulani, kuna kuwa na pastors hapo. Evangelists wa Sundays wako wengi na wajui hizi vitu. Wengi ambao wanapitisha sheria hawana habari inaenda kutekeleza kazi gani. Sasa umepewa jukumu. Sawa? Soma Yakobo 2:10. Uko wapi? Nani alikuwa ameifungua? Nitazikumbuka zote, mziweke pamoja. Hiyo ndio event inafanyika saa hii. Sasa nikikuja hapa nianze kusema Yesu alikuwa kondoo wa Mungu, Azazel pia ilikuwa pale. Akili yenu itakuwa hata hapa. Ati Azazel na kondoo ya Mungu, sasa ndio tuna study. Na kitu inaendelea nje. Akili haitakuwa hapo, si ndio? Nasema present truth, advancing truth, unaiangalia kwa maandiko na unabii, unaitambua tambua pale. Rudi pale uitayarishe ile quotation, tuimalize mpaka chini. Usikie hiyo ndio sign of the times. Endelea.
2:10 Yakobo.
Maana mtu awaye yeyote, maana mtu awaye yeyote
2:10 soma. Ndio.
atakayeishika sheria yote, ila akachukua katika neno moja,
Soma.
amekosa juu ya yote.
Soma, endelea.
Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue.
Soma.
Basi ijapokuwa hukusini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Sasa hii tunaenda kwa Sunday law. Sasa endelea usikie.
Semeni nyinyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Ndio. Hukumiwa na nini? Ya sheria ya nini? Inaitwa sheria ya uhuru, liberty of conscience. Mungu hajakulazimisha. Hajakulazimisha we, lakini ujue wakati hukumu hii ipo, si ndio? Inaitwa sheria ya uhuru, dhamira, freedom of religious liberty. Watu wa Mungu wanafaa kuwa na liberty. Sawa? Na sisi ndio tunafaa kuhubiri hiyo kitu, si wakina Diop. Kina Diop ameenda pale anasema vitu zenye haviko. Ati Pope alibadilika. Sasa hizo ni nini hizo? Ibadilika aje? Anabadilika aje bana? Huyu jamaa atabadilika na ako na spot ya chui. Ako na alama ya chui bana. Na Jeremiah anasema aje? Chui anaweza badilika ngozi? Hawezi, si ndio? Sasa mbona yeye anakuja kutuambia Vatican imebadilika? Ati kuna Vatican 2 ilikuja ikabadilika.
Hizo ni uongo. Chui haiwezi badilika, mwili ni chui. Haiwezi. Na nabii akatia nguvu. Na ikie kwa masikio. Sasa ujue nani aliandika hiyo sheria. Tumie tu akili. Sawa? Nani anajua mambo ya kutoa sheria mbaya? Nani anajua? Kama si watu wa Mungu. Nani anaweza andika sheria kama si watu wa Mungu? Tuanzie hapo. Si ni watu wa Mungu? Na nani akiasi anaweza andika sheria ambayo inadhulumu watu wa Mungu wenyewe? Ni watu ambao hawajui hiyo sheria? Si ni watu ambao wanaijua? Hao waasi, si ndio? Ndio wanakuwa kwanza kuiangusha kanisa Mungu. Sasa kanisa Mungu haianguki. Ukae kujua. Ukisimama katika hiyo ujumbe, basi ujue inaenda kuendelea. Haya. Hebu malize quotation alafu tusikie. Tupige tuongeze gia.
Inasema, some will be exiled, some will be treated as slaves.
Ndio.
To human wisdom all this now seems impossible.
Hiyo ni wakati anapoandika hayo maandishi. Dada White.
But the restraining spirit,
Wakati Roho wa Mungu ambayo imezuilia binadamu
the Spirit of God shall be withdrawn from men,
inapoondolewa kwa watu,
and they shall be under the control of Satan.
Ili itapoondolewa hivi watakuwa chini ya shetani. Uongozi wa nani? Wa shetani. Sasa ujue ni sign of the, unapozisikia nyingi kwa makanisa, mjitayarishe bana. Mjue inaondolewa. Tunapoisikia, acha niulize, hizi vitu huwa tunazisikia General Conference. Ati oh, mimi nitoka kwetu nini? Ushaisikia? Wanapewa hata time kusimama hapo kwa sababu wataongeza mahubiri, si ndio? Hiyo shuhuda inaongeza mahubiri nguvu. Mwingine ameishi na mwingine anasema ataanza kujiuliza, mimi sijahubiri bana. Anaposikia ushuhuda anaenda nyumbani anahubiria mtoto mwingine hapo, mwingine analeta shida. Sasa vitu kama hayo hatutaki kukubali, tuachane nayo, si ndio? Tunataka kusimama katika uongozi wa Mungu. Wakati huo roho inaondolewa kwa watu wa dunia. Hadi watu unajua dunia imeshikana na kanisa, imeshikana na dunia, si mnajua hiyo? Ndio inaitwa ecumenism, si ndio? Inapoungana nao. So ukisikia quotation ujue ni hadi kanisa Mungu inaondolewa. Sasa makesi tutaanza kusikia pale ndani za ajabu za kutisha. Wale ambao walijua sheria, dhamira zao zinageuka giza kulingana na ujumbe ambao walijua, si ndio? Sasa hao ndio wanaenda kuandika hizi sheria. Soma Isaya 10:1, alafu uenda Isaya 10:10. Usikie. Punguza tu volume. Amesoma poa. Aya, soma inasemaje?
Isaya 10:1.
10:1 Isaya. Isaya anasemaje?
Ole wao wawekao amri zisizo na haki.
Ole wao Ole wao wawekao amri zisizo za nini?
Haki.
Soma.
Na waandishi waandikao sheria za kudumu.
Najua Collins pia unafaa ukae hapo unatusaidia bana.
Inasema, ole wao wawekao amri zisizo za haki.
Ndio, mzee unaweza kunywa maji ndio tutulie.
Maneno ya
Tusoma ingine.
Ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake.
Hizo sheria ni za wahitaji, waliokuwa na mahitaji, si ndio? Wanawazuia wasipate nini? Endelea.
Ili kumpotosha mahitaji asipate haki yake.
Ndio.
Na kuwakanyaga maskini wa watu wangu haki yao.
Sasa hapo maskini ni nani? Na kujua wewe Laodicea, tuende kwa Laodicea. Revelation 3. Ngoja tu hapo, shikilia tu hapo. Usikie walizungumzia watu wa Mungu jinsi Mungu alizungumza hivyo kwa sababu ataweka roho yake kwa watu wa Mungu, watu wake, ili waweze kuelewa alikuwa anapanga aje vita, sawa? Inasemaje?
3:14 kitabu cha Ufunuo Yohana.
Sasa enda 14.
14 inasema hivi.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Kwao viongozi, General Conference, soma.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Hadi akajitaja mwanzo wa kuumba kwa nani? Mungu. Hadi anajitaja. Hiyo ndio itakuwa message kwa hao viongozi. Wamebadilisha hiyo message yake ama hawajabadilisha? Ukisikia jinsi Yesu anajitaja kwa kila kanisa, hiyo ndio message ya hiyo kanisa kwa hizo siku zao. Message ya persecution ndio hiyo. Soma.
Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Ndio. Soma.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Unasikia? Ingekuwa heri wawe baridi au moto. Soma.
Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi Wala moto.
Soma.
Nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Mungu, Yesu anasema probation inafunga kwa Laodikia, probation yote ya dunia. Mdomo inaitwa intercession ama mediation. Hii ndio mediation ya damu. Umekosa nini? Umefanya dhambi gani? Hapa. Hapa. Isipokuwa ni hii, ile ingine unaonaga inaitwa intercession. Unajua kama gani hiyo unaonaga? Sasa ulize swali. Ile unaona kuna mwana-kondoo amekaa kwa kiti, unaona kuna mmoja amekaa kwa kiti, tena unaona mwana-kondoo. Wako wangapi? Wawili. Alafu unaona wazee 14. Hiyo 24. Hapo inaitwa intercession. Kazi ya Mungu duniani itafanywa na kina nani? Itatekelezwa na kina nani? Sawa? Inaitwa intercession. To intercede. Kuna mtu aliuliza swali, ngoja naiguzia. Kuintercede ni kuenda kwa baba, baba wanaitisha hii kazi. Baba anasema saa imefika. Naona saa bado, lakini wameitisha tu tuandae andae. Hiyo inaitwa intercession, wanataka hii kazi. Nami nikaona kuna watu vikundi viwili. Hiyo ni Early Writings 50, si ndio? 50 ni 50.4, eh? Niliona vikundi viwili, dunia na kanisa. Wanaomba mbele ya nani? Mbele ya baba, si ndio? Na Yesu ako mbele ya baba hapo. Anaitisha kitu anaitisha. Lakini kuna kikundi ambacho haiko inajua kuomba, haina kitu cha kuomba. Wataomba nini kama wajui? Sawa? Kama uko kwa hii ujumbe, ujue hii ujumbe haitakuandaa kwa kuomba. Kazi ni gani? Sasa hii kazi next, unafaa ujue vile tunaongea ongea, unafaa ujue kazi next, ndio? Na inaanza kwa magoti. Inaanza wapi? Kwa magoti. Kama hujui jinsi kujua umesamewa dhambi, tafuta watumishi wa kuelezea. Kwani utakuwa unaombaga dhambi moja miaka mzima. Unafaa ujue vile dhambi yako inasamehewa. Unafaa ujue vitu kama hizo na quotation ziko za kuelezea. Unaona? Unafaa ujue. Nasisitiza tu. Haya, tuko wapi? Tuko wapi? Laodikia. Sasa yeye anasema nini? Yeye anajibizana na Yesu. Anasemaje?
Anasema hivi katika mstari wa 17.
Ndio.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri.
Yeye anapingana na Mungu. Anasema yeye ni tajiri. Lakini
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Soma.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, u mwenye mashaka, u maskini, na kipofu, na uchi.
ndio ndio, Umesikia sasa hiyo sheria inaandikia kina nani? Wale wenye maskini. Sasa wenye washajua ni mimi na wewe. Ndio kwa tunataka kufuata kweli. Ndio ukae sasa na utajiri kwa Mungu. Utajiri kwa nani? Inaitwa rich towards God. Uandike tu mahali uende usome baadaye. Luke 12 verse 20. Utasoma hapo, hiyo ni parable ya the rich man mwenye alisema nimevuna mahindi mingi this time, naenda kuharibu kuvunja gala za kitambo. Kwa hapo uende usome. Mwisho Yesu anasema ili alisema ili watu wawe wenye nini? Wako rich towards God. Sawa? Wenye mali kwa nani? Kwa Mungu. Sasa hiyo sheria, soma sasa Isaya 10:1. Haujui wewe ni maskini? Umesikia point? Wewe ni maskini. Hiyo ndio ujumbe ambao tunafaa kujua. Tuko aje maskini? Soma.
Inasema, ole wao wawekao amri zisizo za haki.
Ndio.
Na waandishi waandikao maneno ya ushupavu.
Ndio.
Ili kumpotosha mahitaji asipate haki yake. Na kuwakanyaga maskini wa watu wangu haki yao.
Ndio.
Ili wajane wawe mateka yao.
Wajane wafanyeje?
Wawe mateka yao.
Umesikia? Endelea usikie.
Na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao.
Yatima ambao walifiwa na kina wa baba zao. Sasa hivi unaenda kutafuta James White, hayuko, alikufa. Logbora tutetee, hayuko. Eti Jones, ungekuwa saa ungekuwa umeenda pale Congress, umesimamisha bili ya Sunday law kukuja. Huko ulikufa. Sasa tusini wa yatima. Alafu Yesu akona jibu ya yatima, si ndio? Yesu anasemaje? Sitawaacha yatima, nitafanyaje? Nakuja, si ndio? Sasa utafanya hiyo study aje na unaamini Trinity? Utaelewa hiyo study aje na unaamini Trinity? Kwamba kuna Mungu Roho. Na Yesu mwenyewe amesema atakuja kwa wajane na maskini ambao wanadhulumiwa na sheria. Si Sio sheria nyingi, ni sheria moja, sawa? Inawekwa pale. Endelee usikie.
Inasema kuwa mawindo yao, nanyi mtafanya
Ili wawe mawindo. Umesikia point? Si watu wanaenda kuwindwa ama waende kuwindwa? Si mnajua hiyo? Mnajua hiyo order of events. Wakati huo kutakuwa na malaika wameshuka. Sasa unafaa ujue venye serikali itafanya kazi hapo. Malaika ndio watapeana direction, movements. Ni hapa, ni hapa, ni hapa. Kazi imeisha huko. Nataka tuanze huko ndio tukuje polepole. Inasemaje?
inasema nanyi mtafanya nini siku ya kujuliwa?
Ndio. Mtafanya nini? Sikafanyaje?
Ya kujuliwa.
Visitation, uchunguzi. Inaitwaje? Hukumu ya upelelezi inapoisha. Mtafanyaje? Yesu anapoanza kutekeleza kujiliwa, visitation, anawatembelea. Si alitembelea Sodoma na Gomora? Si alitembea? Si maombi ilifika? Akasema anataka kusikia maombi kani ukweli. Alipeleleza huko, akaandika kila mtu ghadhabu yake. Akaenda kuwatembelea. Hiyo si ilikuwa ni demonstration ya kazi yake. Endelea usikie.
Inasema na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana.
Ndio. Wakati Mungu anatembelea dunia, maangamizi inafuatilia. Sawa? Soma.
Je, mtamkimbilia nani mpate msaada?
Sasa utakimbilia nani upate msaada? Saa ya kumkimbilia mwenye ako na msaada imeisha. Unaona? Sasa utamjuaje? Saa hii ndio wakati wa kujua wa kumkimbilia mwenye msaada, si ndio? Psalms 90 verse 1, soma hiyo. Hapa tunaenda hadi promises kidogo kidogo, si ndio? Usikie. Hapa ni kujiweka ami. Watu wenye nenda kusimama kwa hii ujumbe ni watu wa hivi hivi. Mungu anataka tu mshuhuda. Wakati hiyo sheria inatoka ni wakati Mungu anafanya nini? Anataka kutekeleza. Kutekeleza inaitwa execute judgment. Unajua kuna watu huwa wanasema, plagues bado. Seven last plague bado. Unajua jibu yao iko kwa roho ya unabii. Walisema hivi. Woi, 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 tulidhani hizi vitu zinakuja, zinaenda kukawia, zimekujaje haraka? Na amesoma hiyo quotation? Ama ni mimi peke yangu? Tuitafute alafu tuisome. Ni vile tuko umesoma, unaweza tutafutia kama kwa simu, unaandika tu na soon nana joke search nikuonyeshe. Na search tu pale, na search the judgments of God. The soon. Fungua early writing search hapo ndani. Haya, endelea. Uko wapi? Uko verse gani?
9:1, 9:1, kitabu cha Zaburi inasema 90.
9:1, Ndio, 90, samahani, ilikuwa ni 90. Asoma mstari wa 10 kwa hiyo Isaya. Isaya 10, usikie.
91.
90:1, soma.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Bwana amekuwa nini?
makao yetu,
Makao ni Bwana. Ni Bwana. Na nani atakaa na yeye? Endelea, tunaenda kupata watu wa aina gani wanakaanga na yeye.
kisasi baada ya kisasi.
Ehe.
Kabla haijasaliwa milima, wewe wala hujaumba dunia.
Ndio. Amen. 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 Ehe. Endelea. Hiyo ndio saa point bana. Wacha hii mambo ya
Kabla haijasaliwa milima, wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Swali hiyo ni nani? Hiyo si ni Yesu. Sasa utajuaje ni Yesu? Utashikaje hiyo ahadi, sawa? Na bado uko kwa Trinity. Si unaona hiyo ndio present truth yenye inatayarisha watu kuingia. Unaona? Lazima umtambue Yesu kwamba alikuwa kabla ya milima zote, kabla kuumbwa kwa hii dunia. Na useme yeye ndio makao yetu. Yeye ndio makao yetu. Na unafaa ujue ndio hiyo. Sasa mwenye ameingia last minutes, unajua sasa ni last minutes. Mwenye ameingia kwa ujumbe last minutes, ni last last minutes hapo. Wewe jitayarishe. Wewe jitayarishe. Ujue jinsi unavyokaa hapa. Soma Psalms 24, anzia verse 3, anzia verse 3. Psalms 24. Ile quotation tulimaliza dadangu, ile tulimalizana nayo. Sasa wenye waliandika wataimaliza hadi chini. They can only stand, go through with the fortification of scriptures in their minds. Unajua kwa nini nimemkumbuka? Kwa sababu lazima hizi verses ziwe kwa akili zetu. Verses za judgment weka chini tu vizuri, watoto kama uko nao wakariri.
Inasema,
Utawasaidia sana,
ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atapanda? Hiyo ni uko wapi? Unasoma nini?
Psalms 24:3.
Psalms what? 24 verse 3, sawa? Ni nani atapanda kwa hii milima? Si tunajua hii ni milima.
Hii nyumba imejengwa juu ya milima, sawa? Sasa venye imejengwa juu ya milima, kwa akili zetu tumesafiri kwa imani. Tuko pale kwa imani. Tunashuhudia harusi ya mwana kondoo. Ni nani atapanda juu ya milima? Endelea.
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Ehe.
Mtu aliye na mikono safi.
Ndiyo.
Na moyo mweupe.
Mkono safi, hajajihusu kuandika mambo ya masheria mbaya mbaya, sawa? Hizo sheria ziko pale. Hajahusika katika utekelezaji ya uovu, sawa? Kumwaga damu au vita ya mkono, mkono na mkono. Unaona vitu kama hiyo? Ehe.
Nasema asiyeweka nafsi, okay. Mtu aliye na mikono safi, na moyo mweupe,
Mkono safi, moyo mweupe,
asiyeweka nafsi yake katika uongo,
mwenye haweki nafsi yake katika uongo. Unashuhudia uongo. Hufai kushuhudia nini? Uongo. Ehe.
Wala hakuapa kwa hila.
Na hakuapa kwa hila. Unajua hizi leadership zinakanga fani, eh? Unachukua kumbe hujatekeleza, hauna maagizo ambayo yamewekwa pale. Haujatekeleza maagizo ambayo yamewekwa kwa maandiko. Hiyo yote, endelea.
Inasema, atapokea baraka kwa Bwana.
Ndio. Ehe.
Na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Unaona, hiyo ndio inaitwa hukumu ya upelelezi, kupokea nini? Baraka kwa Mungu wake. Na baraka huwe ni gani? 33:1 hapo Psalms. Sikia. Baraka ni gani? Hiyo heri, heri waliofanyaje? Wakati uko na mkono safi, na si kwa uwezo wako, ni kwa uwezo nani? Wa Mungu, ni kwa kunyenyekea Mungu akupe nguvu, si ndio? Na unajuaje umesamehewa dhambi? Hizo ni vitu ambao watu wa Mungu tunafaa kujua. Tunafaa kujua hiyo. Umejuaje umesamehewa dhambi ambao ulikuwa unakunywa pombe, umesamehewa, umejuaje? Ulikuwa unavuta bangi, umejuaje umesamehewa hiyo? Juu tunaambiwa watu ambao wanaingia katika dhiki kuu lazima wajue wamesamehewa dhambi. Utajuaje? Hiyo ni GC utaandika hapo 6:22. Wewe usome kuanzia 6:20 to 22, usome hiyo hadithi iko pale. Historia ya anaitwa Jacob. Lazima jue. Endelea.
Hiki ndicho kisasi cha wamtafutao. Wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa.
Ndio.
Inueni vichwa vyenyu enyi malango.
Hiyo ni tu, uko wapi? Uko bado 24? Nataka 33:1. Ilikuwa 33:1. Nana ako.
33:1.
Inasemaje?
Psalms inasema hivi.
Ehe.
Mpigieni Bwana vigelegele.
Ndio.
Enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa.
Ndio.
Wanyofu wa moyo.
Ehe.
Mshukuruni.
Ndio.
Bwana kwa kinubi.
Ehe.
Kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa.
Haya. Enda kwa 32:1, si 33:1. 32:1. Ndio. Hapo hiyo Zaburi 32:1, sawa?
32:1
Ni watu wagani ambao wanasamehewa? Ehe.
Inasema hivi.
Ndio.
Heri aliyesamehewa dhambi.
Heri aliyesamehewa dhambi pale mwisho, ehe.
Na kusitiriwa makosa yake.
Na kusitiriwa nini?
Makosa yake.
Maliza.
Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamuna hila.
Ehe. Ndio. Unaona? Sasa wale ambao wanasamehewa dhambi si kwa nguvu zao, ni heri, ni blessing, wamebarikiwa. Si tumesoma ile pale? Sawa. Sasa pale ambapo tumefika, nataka tujiami, kwa sababu wakati kuna hiyo historia kwa akili yako, utajua wakati amri ya tatu ilipotolewa pale kwa kuijenga hekalu, si ndio? Amri ya tatu ya kujenga hekalu, ya kwanza ni Darius Cyrus, ya tatu ni ya Artashasta. Sasa Artaxerxes ama Artashasta anatoa ujumbe wa ukamilifu wa tatu. Ujumbe wa tatu wa ukamilifu, si ndio? To accomplish. Wakati anapotoa ujumbe, wale ambao wanaenda kutekeleza ujumbe wanaitana pamoja, si ndio? Hiyo ni kitu cha kwanza. Wanafanyaje? Wanaitana pamoja. Na unafaa uangalie hii historia iko pale ndani. Ni kitu cha maana. Kuna wafalme, sijazungumzia watu wa kawaida. Kuna wafalme wamefuatilia hii ujumbe. Hii ujumbe hii. Kama Artashasta. Si alifuatilia? Akamwita nani? Ni Darius. Darius alimuitaje Ezra? Kuhani mwenye kufundisha Amri za Mungu.
Amri za Mungu.
Simesoma hiyo? Sasa sikia, Mungu ili afanye kazi na wewe lazima ujue hiyo kazi ni gani in its order. Ezra alijua ni wakati wa kujenga, akaenda kwa mfalme akamwelezea. Mfalme alikuwa akona history, akamwambia wewe ni kuhani ambaye anafanya kazi ya Mungu, ambaye anafundisha amri ya Mungu, tutakuwekea kazi hivi hivi na hivi. So walimwekea kazi ya kujenga, wakampea vitu vya kujenga nazo. Yeye alienda kufanya aje? Akaleta 50 good Jews. Na tunaenda tuna summarize, tunamaliza, ndio tutaingia kwa hiyo study next time Mungu akiruhusu, si ndio? Akachagua 50 good Jews, goodly Jews, 50, 50 Waisraeli wale ambao wazuri 50. Sawa? Akaenda nao kwa river Gihon. Inaitwa River Kishon ama Gihon? Waka fast wakiomba siku ngapi? Siku 3, si ndio? Walifast siku 3 wakiomba siku 3. Wakapanga kazi kwenda. Walipofika pale nini kafanyika? Wakina Tobaya wakakuja, si ndio? Walikuwa wanajua amri ya Mungu ama hawakujua? Wakina Tobaya, wakina Konaya, si unajua hizo majina? Wakina Sheshni. List ni ndefu. Kuna macounselors wale ambao wanaongea na wafalme hivi na hivi, uso kwa uso, wakiandika masheria. So walijua, so waliandika sheria, wakatulia. Watu wa Mungu wakaingiwa baridi, wakatulia kwa manyumba. Miaka ngapi? 1 na miezi 2, miezi 3 2, wakakaa nyumbani. Zakaria na Hagai wakakuja kwa stage. Mumekuwa mkipanda mashamba na mnaingiza huku pesa na inaingia kwa shimo, si ndio? Zekaria anakuja na njozi, anaonyesha njozi. Zekaria anakuja na njozi, Hagai anakuja na sheria ambao anakuja na fundisho ya kutii sheria na kutotii sheria, fundisho na ambayo imekuwa ikifanyika, sawa? Sasa sikia. Hiyo study hatungeingia kabla hii yenye tumefanya saa hii ya kwanza. Ili tuingie kwa tunaposoma hiyo historia tutajua hawa watu walikuwa na tabia aina gani. Kwa nini wanaitwa 50 goodly Jews? Walijua signs of the time, sawa? Na kitu ambacho wanafaa kufanya. Tunaomba. Piga magoti tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio umetuma mwanako wa pekee, ukamtuma na anatekeleza kazi yake. Umesema hata choka hadi sheria yako itaenda kwa mataifa. Basi tunashukuru kwa sababu sheria yako imefika 1844. Sasa hivi watu ambao walitekelezewa kazi wanaiacha sheria. Basi tunaomba Baba utekeleze hiyo kazi, kwa sababu sisi tumesimama ili tusimame katika hiyo sheria, tusimame katika hiyo msingi ambao manabii na mitume washaiweka. Basi tunaomba Baba utusamee makosa yetu, tuweze kujua namna ambayo wakati huo unaenda kutimia. Umesema wakati umeisha, lakini namna ya wakati ndio kazi ambayo umetupea sisi. Tunapoona matukio ambayo yanatukia, tunaomba Baba, wakati tunapoomba katika ahadi yako kulingana na namna au signs of the times, ututimizie na ututumiminie roho wa kutekeleza kazi ya sahihi. Tunaomba Baba utuwezeshe kupitia mwana wako mpenzi wako Yesu Kristo, tumeomba na tumeheshimu. Amina.
Yes, asante kwa sermon. Ni wangapi wamefurahia hiyo sermon?